Gilly Bonny Online TV.
Kwa siku ya leo lengo la kikao hiki ni kujengeana uwezo na uelewa wa pamoja kuhusu masuala yanayohusu usajili na usimamizi wa jumuiya za kiraia na athari zinazotokana na uwepo au uendeshaji wa jumuiya hizo. Sasa ni namna gani taasisi hizi, jumuiya hizi za kiraia zinaweza kuleta athari za kiusalama na tunazisimamia vipi kwa mujibu wa sheria? Basi leo ndio maana tuko hapa na tuko na msajili ili aweze kutuelewesha vizuri, kwa sababu kwa uzoefu uliopo mara nyingine tunaona ni mambo ya kawaida tu. Kuna jumuiya inakuja, unaipokea, anakuchangishia madawati, anakufanyia moja mbili tatu, lakini ndani yake kuna athari za kiusalama. Ni imani yangu kwamba baada ya mafunzo haya na kikao hiki cha leo tunaweza tukawa chachu ya mabadiliko kwenye ngazi zetu za mtaa, lakini ninyi mtakuwa ni champion au viongoza njia wa kuweza kutoa elimu hii kwenye ngazi ya mtaa, na wenzetu wa mtaa ikiwezekana wafike mpaka kwenye ngazi ya kaya, kwa sababu anayelinda nchi ni mwananchi mwenyewe. Tatizo letu ni wananchi wetu, jumuiya zetu kukosa hizi elimu. Yamkini mwananchi ambaye ameanzisha taasisi hiyo hana nia mbaya, yuko anapambana, anataka kufanya passion yake alionayo, lakini adui anaingia kwake bila yeye kufahamu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa nafasi zenu mtashuka chini, lakini mtakuwa waratibu wazuri kupeleka taarifa juu ili kuweza kudhibiti vitendo viovu, ili ofisi za wakuu wa wilaya ambazo nazo tunaendelea kuzishukuru, lakini kama nilivyosema, najua shughuli ya msingi inafanywa huku chini na mtendaji wa kata na timu yake.
Hivyo lengo kuu la kikao kazi hiki ni kukumbushana juu ya umuhimu wa kusajili na kusimamia jumuiya za kiraia pamoja na vyama na vikundi vyote vyenye sifa ya kusajiliwa kama jumuiya za kiraia. Kwa hiyo kupitia kikao kazi hichi, wajumbe watapata nafasi ya kufahamu historia fupi ya ofisi ya msajili wa jumuiya na majukumu yake, umuhimu wa kusajili na vyama na vikundi vyenye sifa, athari za kiusalama zinazotokana na uwepo au uendeshaji wa jumuiya za kiraia nchini, lakini pia wajibu wa maafisa watendaji wa kata katika utekelezaji wa jukumu la usajili na usimamizi wa jumuiya za kiraia.
Sisi watendaji wa kata ni wenyeviti wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya kata zetu. Kwa hiyo jambo lolote linalohusu swala zima la usalama, swala la kizalendo, la amani ya nchi, inatakiwa tulisimamie ipasavyo, tuweze kujua kama kata inaendeleaje katika swala zima la usalama katika kila idara. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza, kuona sisi kama wenyeviti wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya kata zetu tuna umuhimu wa kupata mafunzo haya, na niiombe meza yako na wizara husika iweze kutufanyia mafunzo haya ya mara kwa mara, kutokana kwenye kata kule tuna mambo mengi kwa kweli ambayo tunamwakilisha mkuu wa wilaya, tunawakilisha wakurugenzi, tuna kazi nyingi, lakini na muda mwingine tunabadilika badilika. Kwa hiyo tukipata mafunzo haya mara kwa mara yatatuongezea tija na ufanisi katika wizara hii husika, lakini pia katika uzalendo wa nchi na taifa zima. Kwa hiyo hilo tunawapongeza katika mafunzo haya ambayo mmeona sisi tuna umuhimu wa kupewa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.